Imani katika neno. Imani katika neno. Ni muhimu kujua kuwa nguvu ya Mungu imo katika neno lake. Watu wengi wao wanafikiri ya kwamba pengine nguvu ya Mungu iko kwenye eneo fulani au kwenye kitu fulani, lakini moja ya vitu ambavyo vimebeba nguvu ya Mungu ni neno la Mungu. Unapojua kwamba nguvu ya Mungu imo katika neno lake, kwa mantiki hiyo, tunapozihitaji nguvu za Mungu ni muhimu kulitafuta neno la Mungu kwanza, kwa sababu nguvu za Mungu zimo katika neno la Mungu. Kwa hiyo nikizihitaji nguvu za Mungu, nilitafute neno la Mungu. Ukilitafuta neno la Mungu kwa tafsiri ya kawaida, maana yake umezitafuta nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zimo katika neno la Mungu. Imani inayoweza kufanya mambo makubwa ni imani ambayo imejengwa katika msingi wa neno la Mungu. Lakini haitoshi, ni imani iliyozalishwa na neno la Mungu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 10 na ule mstari wa 17, anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo sosi ya imani ni kusikia, na kusikia nini? Kusikia neno. Kwa kuwa imani chanzo chake ni kulisikia neno la Mungu, kumbe imani inayoweza kutenda mambo makubwa ni imani inayoliamini neno. Tuseme amina. Kwa hiyo nguvu za Mungu zimo kwenye neno lake. Sasa Waebrania sura ya 4 na ule mstari wa 12, maandiko yanasema maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Neno la Mungu li hai, lakini haitoshi, hilo neno la Mungu lina nguvu pia. Maandiko yanasema tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo ya moyo. Kwa hiyo imani juu ya neno la Mungu ni imani inayopita imani zote, kwani ndani ya neno la Mungu hakuna kinachoshindikana. Maandiko yanasema vitu vyote vilifanyika kwa neno. Kwa hiyo ndani ya neno la Mungu hakuna kinachoshindikana. Maanake mtu aliyejenga imani ya kuliamini neno la Mungu, hakuna jambo linaweza likamshinda. Kwa hiyo imani iliyojengwa kwenye neno la Mungu ni imani ambayo haiwezi ikashindwa. Kwa mujibu wa kitabu cha Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza, maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Mstari wa 3 anazungumza kitu cha ajabu sana. Anasema hivi, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa maana nyingine, neno la Mungu lina uwezo wa kufanya chochote. Uumbaji tunaouona na kuushangaa, matendo makuu ya Mungu ambayo tunayaona na kuyasherekea, mambo mazuri ambayo Mungu ameyafanya, Mungu alifanya hayo yote kwa nguvu ya neno lake. Ni muhimu ukajua ya kwamba kuna nguvu kubwa sana katika kile ambacho Mungu amekizungumza. Neno la Mungu ni pumzi ya Mungu. Mungu akisema neno, maana yake shida yako imekwisha, kwa sababu kinacholeta majibu na utulivu na utoshelevu wa moyo ni kile ambacho Mungu anakisema. Wanadamu wanaweza wakasema vitu vingi sana kwako, lakini Mungu anasema nini juu yako? Lazima uangalie kile ambacho Mungu anakisema. Tumekuwa tukitembea na mawazo ya watu na maneno ya watu. Unakuta mtu anakumbuka maneno aliyoambiwa na bibi yake, maneno mabaya aliyoambiwa na mtu fulani, maneno magumu aliyoambiwa na jamaa yake, lakini unakuta mtu analisahau neno la Mungu. Anabeba maneno ya watu yanayoumiza. Mtu anakuambia hautatoboa. Unashangaa mtu unabaki neno mwaka mzima, niliambiwa sitatoboa, niliambiwa sitafanikiwa, niliambiwa hapa hapawezekani, niliambiwa nchi ni nchi kame. Hapana, sisi ambao tunatembea na neno la Mungu tunatakiwa tutembee na kile Mungu anasema. Maandiko yanasema mahala ulipokanyaga wewe pamebarikiwa. So hata kama maeneo yale kulikuwa kuna mikosi, kuna balaa, kwa sababu mtumishi wa Mungu umekanyaga, baraka zimekanyaga hapo. Unatembea na kile Mungu anasema, sio kile mazingira yanasema.
Tembea na kile ambacho Mungu anakisema. Baada ya kupimwa, ghafla ananyanyua simu, anampigia mjomba na kisukari, anapigia shangazi, anapigia binamu, anawaambia marafiki, anawaambia wapendwa kile ambacho daktari amesema. Je, ulipolisoma neno la Mungu uliwahi kuambia watu kama ambavyo unasambaza huo ujumbe uliotoka kwa daktari? Uliwahi kuwasambazia ndugu zako? Uliwahi kuwasambazia ndugu zako kwamba umesoma mahala Yesu anaweza kuponya yote? Ukachukua simu yako ukampigia binamu, aise binamu, nina habari njema. Imetoka wapi? Kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu linasema Yesu anaweza, anaweza mambo yote. Huo ujumbe umwambie shangazi na binamu na kila mtu ambaye unamfahamu. Lakini ni rahisi kubeba neno la mtu, tena hasa yale mabaya. Na ndio maana ulimwengu umejawa na taarifa mbaya. Ni wachache wanaosimama kwenye vyombo vya habari au kwenye media alafu wanaeneza habari njema. Wengi wamejaza taarifa za maneno mabaya, na hizo taarifa za maneno mabaya kila mmoja anapenda kuzisikiliza. Gari gani limeanguka leo? Ndege ipi imeanguka jana? Wapi wanalala njaa? Nani kaiba? Yaani hayo ndiyo matukio ambayo watu wanapenda kuyasikiliza. Na mtu akipata habari mbaya ni rahisi sana kuitumia hiyo nafasi kujulikana. Lakini ngoja nikwambie, Yesu alipokuja ndani yetu akutuletea habari mbaya. Maandiko yanasema injili ni habari njema. The gospel is good news. Ni habari njema ya kwamba hayupo kaburini, yu hai. Haleluya. Jamani, amina. Lazima tutembee na kile Mungu amesema. Sio utembee na udhaifu wa mpendwa mwenzako. Unaanza kuwajulisha watu. Na lazima tujue ya kwamba tumeumbwa kwa neno la Mungu. Tumefanywa kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumetokana na neno. Yaani neno la Mungu ndio lilikudesign hivyo. Unafika sehemu watu wanakuheshimu. Kilichokudesign ni neno. Neno la Mungu lina nguvu ya kuumba. Unapozungumzia kuumba, uumbaji, unazungumzia kutengeneza kitu pasipo kitu chochote. Jamani, amina. Kwa hiyo unaweza ukaumba kupitia neno la Mungu. Maana ukiwa na imani ambayo imeweka mizizi yake kwenye neno, unaweza ukaumba chochote na kikatokea. Hata kama ni kitu ambacho hujawahi kukiona mahala popote. Sisi hatuishi kwa kuangalizia kwa fulani. Sisi tunaishi kutokana na asili yetu. Maanake tunaweza tukaamua chochote kitokee, hata ambacho kilikuwa kijawahi tokea, kwa sababu nguvu tulionayo ni nguvu ya uumbaji, the creation power, nguvu ambayo inaweza ikafanya chochote. I say, mara ambapo madaktari wamepredict kifo, wametabiri kifo, sisi tunaweza tukaumba uzima. We speak life to the dead. Na huyo aliyekuwa amekufa akaishi tena. Kile utakachokisema kitakuwa. Ezekiel, unaona nini? Tamka. Wacha kuniambia hii mifupa haiwezi kuishi tena. No, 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 no. Katika neno lako kuna maamuzi na mambo yakubwa ambayo yanaweza yakatokea kupitia neno lako. Unaweza ukavitamkia vilivyokufa vikaanza kupumua. Unasema nini? Na mara nyingi tunapoziona changamoto, watu wengi huwa hatujui namna ya kukabili changamoto. Yaani tunaishi maisha ya kuziogopa changamoto, lakini sio kuzikabili changamoto. Kwa sababu mara zote changamoto huwa zipo kwa ajili ya kukutisha na kukushtua, kukufanya uonekane si chochote. Lakini ukirudi kwenye asili yako, utagundua ndani yako kuna Mungu aliyevifanya vyote, na wewe umetokana naye. Kwa hiyo na wewe unaweza ukafanya chochote. Imani ina thamani kubwa kuliko dhahabu. Na dhahabu ili iwe dhahabu na ithibitishwe kwamba hii ni dhahabu, wataalamu wanasema hivi, ni lazima ipitishwe kwenye moto, na kiwango cha joto ambalo linatumika kuchenjua hiyo dhahabu, maana yake kuthibitisha kwamba hii ni dhahabu, pure gold, ni centigrade 1000. Joto lake centigrade 1000. Kiwango cha moto au joto ambalo tunalitumia kule majumbani haizidi centigrade 100. Ukichemsha maji yako pale, hata useme kuanzia asubuhi mpaka jioni, yatachemka kwa kiwango cha nyuzi joto centigrade 100 tu, haiwezi kuzidi. Matokeo, ukisema nachemsha kuanzia asubuhi mpaka jioni, maji yatakauka. Utashangaa maji yameisha, sufuria limeanza kuungua. Lakini hayo maji hayatochemka yakazidi 100 centigrade. Ila dhahabu kwa kuwa ni ya thamani, inapitishwa kwenye moto mkali centigrade 1000. Manake kama sio dhahabu, kiwango hicho cha moto kikitengenezwa, kama sio dhahabu, kinataka kufanana dhahabu lakini sio dhahabu yenyewe, hakitastahimili, manake hakitaweza kuishi, manake kitapotea. Dhahabu ambayo ni dhahabu halisi, tunaleta moto mkali wenye kiwango cha centigrade 1000, alafu dhahabu halisi tunaikuta pamoja na huo moto, lakini ile dhahabu haiteketei. Ndipo tuna prove kwamba this is a pure gold. Hii ni dhahabu halisi. Kwa hiyo ukiogopa moto, maana yake wewe sio dhahabu. Na kama moto unatokea au unakuja kwako alafu unateketea, wewe sio dhahabu. Sasa anasema imani yenu ina thamani kubwa kuliko dhahabu ipoteayo. Maanake thamani ya imani yako ni kubwa kuliko thamani ya dhahabu au madini yoyote ya thamani ambayo unayafahamu. Thamani ya imani yako. Na ndiyo maana katika vitu vyote ambavyo Mungu anavihitaji kwetu, anataka tuwe navyo, Mungu anataka tuwe na kitu kinachoitwa imani, kwa sababu imani ni expensive kuliko chochote. Mungu anataka vitu vya thamani, na kilicho na uthamani mkubwa ambacho Mungu anakitafuta kwako ni imani yako. Ukimuonyesha Mungu imani na Mungu akaiona imani, maandiko anasema hivi, ghafla jina lako linabadilika, hautaendelea kuitwa jina lako hilo. Maandiko anasema Mungu atakuita rafiki yake kwa sababu ameiona imani. Alipoiona imani kwa Ibrahim, pale pale akasema tangu leo you are my friend, wewe rafiki yangu kuanzia leo. Manake zawadi ya pekee ambayo unaweza ukampa Mungu akafurahi. Maandiko anasema katika Waebrania ile sura ya 11 mstari wa 6 anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Yaani Mungu anapendezwa na imani yangu juu yake. Kwa sababu kuna wakati uimbaji utakoma, mahubiri yatakoma, mafundisho yatakoma, chochote kitakoma. Kwa sababu unaweza ukahubiri, unaweza ukaimba, unaweza ukafanya chochote, lakini umepoteza cha thamani ambacho kinaitwa imani. Na ndio maana Yesu anaporudi anaitafuta imani, kwa sababu imani ni ya thamani. Na imani ya thamani ni ile imani ambayo imetokana na neno la Mungu, lakini ni imani iliyowekwa kwenye misingi ya neno la Mungu. Watumishi sikia, katika kipindi cha Yesu alipokuwa duniani, Yesu aligundua kuna watu wengine wanamfuata kwa sababu ya miujiza, lakini hawana imani. Imani yako ina thamani kuu, na kwa sababu ya uthamani wa imani ulionayo, kuna mahala salama ambapo imani yako inatakiwa ikae au iwekwe. Mahala salama. Usiweke imani yako kwenye miujiza. Usiweke imani yako kwenye chochote, kwa sababu hilo eneo sio salama kwa ajili ya usalama wa imani yako. Mahala ambapo ni salama panaweza pakatunza imani yako na imani yako ikawa sahihi ni kwenye neno la Mungu. Put your faith in the word of God. Narudia, weka imani yako kwenye neno. Kwani Kuna wakati miujiza itakoma. Weka imani yako kwa Mungu, kwenye neno lake. Kwa sababu gani? Neno la Mungu linadumu milele na milele. Vyote vitapita, neno halitapita. Nasema miujiza itapita, neno halitapita. Uimbaji utapita, neno halitapita. Mahubiri yatapita, neno la Mungu halitapita. Hata kazi ya uchungaji itapita, lakini neno halitapita. Haleluya! Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza, hapo mwanzo kulikuwako neno. So the word of God was there from the beginning. Neno la Mungu lilikuwepo kabla ya ukoo wako. Neno la Mungu lilikuwepo kabla ya changamoto zako. Lilikuwepo. Neno la Mungu lilikuwepo hata kabla ya wagunduzi ambao tunawasoma kwenye vitabu kwamba waligundua kitu fulani miaka kadhaa kadhaa. Neno la Mungu lilikuwepo. Maanake aliyekuwepo mwanzoni ni neno la Mungu. Na maandiko anasema kupitia hilo neno hata vyote unavyoviona vilifanyika kwa sababu ya neno. Anasema pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Hiyo inamaanisha wewe na mimi ni matokeo ya neno. Wewe na mimi ni matokeo ya neno. Anayeamua sisi kuendelea kuishi, Paulo anasema kuishi ni Kristo, si ndio? Ni neno la Mungu. Tunaposema kuishi ni Kristo, Kristo ni neno, is the word of God. Yaani uzima umo ndani ya neno. Yaani ukitaka mambo yako yaendelee kuishi, kinachotia uzima ni neno la Mungu. Maandiko yanasema ndani yake kulikuwa na uzima, na huo uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Neno la Mungu ni nuru, neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni nguvu, neno la Mungu ni upanga. Kwa hiyo usiweke msingi wa imani yako kwenye miujiza. Kuna watu leo wanakuwa wanakimbizwa na miujiza. Miujiza ni mizuri, lakini usiweke imani yako kwenye miujiza, kwa sababu sio siku zote miujiza itatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kama ilivyo sisi wanadamu, sio siku zote utaishi tu maisha haujawahi pata changamoto fulani hata kwenye afya yako, kwamba leo una kikohozi. Kuna siku kikohozi kitakuja hata kama hujakiombea. Kwa hiyo kuna vitu havina guarantee ya kuwepo wakati wote. Oh, haleluya. Lakini neno la Mungu, ndio maana Yesu alipojaribiwa na Ibilisi akamwambia hivi, kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha haya mawe yawe mkate. Yesu alisema kitu? Akamwambia hivi, imeandikwa, mtu hatoishi kwa mkate tu, lakini kuna uzima ndani ya neno. Anasema bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu, aisee, naweza kuishi. Unaweza ukaninyima mkate, lakini kama nina neno nitasurvive. Kuna mtu hajanielewa? Kuna mtu hajanielewa? Kuna maisha kwenye neno. Kwa sisi tuliokoka hatujafungwa sehemu. Sisi ni watu wa kutabiriki. Kuna wakati tunaenda kwenye original yetu. Ulifikiri changamoto hii mpaka nipate shilingi 500,000 ndio uvimbe utoke, maana nimeambiwa kule wanahitaji 500,000. Maandiko yanasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Okay, nimekosa 500,000. Haina maana ya kwamba kukosa 500,000 kwamba njia ni moja tu mpaka daktari apasue tumbo langu. Inawezekana nikarudi kwenye original yangu nikasema sina 500,000 ila nina neno la Mungu. Huu uvimbe lazima uondoke kwa jina la Yesu Kristo. Kuna vitu havihitaji hiyo hela, kuna vitu vinahitaji imani yako. Sema amina, haleluya. Kwa hiyo weka imani yako kwenye neno. Kwa hiyo usiweke imani yako kwenye elimu yako, akaunti yako, ndugu yako, utajiri wako, huduma yako, utumishi wako, bali weka imani yako kwenye neno la Mungu. Isaya 55 Mstari wa 8 mpaka wa 11. Maandiko yanasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Pananifurahisha sana hapo. Anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, alitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yote niliyolituma. Uimara wako wa imani unategemea kiwango chako cha neno la Mungu. Imani yako haiwezi ikakua zaidi ya kiwango cha neno la Mungu kilichomo ndani yako. Ndio maana maandiko yanasema neno la Mungu na likae kwa wingi mioyoni mwenu, kwa sababu kadri neno la Mungu linavyojaa kwa wingi katika moyo wako, ndivyo imani yako inavyopata mizizi yenye kustahimili changamoto. Ukitaka imani inayofanya mambo makubwa, kaichukue imani alafu kaipande kwenye rutuba na kwenye udongo unaoitwa neno la Mungu. Hiyo imani itastawi na itakuwa na uwezo mkubwa. Leo tuna changamoto kubwa sana duniani, na Yesu pia alikutana nayo. Anasema hawa wengi wananifuata kwa sababu ya miujiza, kwa sababu ya mikate. Watu wengi wanatafuta miujiza, watu wengi wanatafuta vitu, lakini watu hawatafuti neno. Thamani ya neno ni kubwa kuliko chochote tunachokiona cha thamani. Tukilitafuta neno, Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kuna wakati hauhitajiki ule nyama nzuri ndio uwe na amani. Kuna wakati unatakiwa uwe na amani kwa sababu unamjua Mungu. Sijui naongea na mtu hapa. Sijui kuna mtu ananielewa. Amani yako isiendeshwe na mazingira na matukio, kwamba leo sikukuu mume wangu hajanunulia nguo, kwa hiyo leo sicheki. No, no, no. Hatucheki kwa sababu tuna nguo mpya. Tunacheka kwa sababu maandiko yanasema Wafilipi 4:4, furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Nasema upole wenu na ujulikane na watu wote ya kwamba Bwana yu karibu. Kiwango cha kumjua Mungu kinaamua ucheke katikati ya msiba. Kiwango cha neno la Mungu ndani yako kinaamua ufurahi katikati ya mapito. Maandiko yanasema mnapojaribiwa lieni. Hapana, mnapojaribiwa furahini. Sasa huyo mtu ambaye ni zezeta, hana akili timamu, anapitia mambo magumu, alafu anafurahi, anaonekana kichekesho mbele za watu. Kawaida ya kibinadamu, unapopitia haya unapaswa ulie na unune, alafu anakushangaa wewe unacheka, wewe unafurahi. Hatufurahi kwa sababu kuna fedha kwenye mifuko yetu, tunafurahi kwa sababu ya lile neno ambalo Bwana ametuambia. Haleluya! Kwa hiyo imani yetu haitokani na mazingira ya nje. Imani yetu inatokana na kile ambacho Mungu amekisema. I say, ngoja niseme hivi. Kama hautapendezwa na kile ambacho Mungu amekisema kikakuletea utoshelevu katika maisha yako na usione kama umepungukiwa, hata ukipewa hicho unachokitaka bado hautaendelea kufurahi. Kwa sababu watu wengi tunafikiri kwamba furaha halisi inatoka nje au inatokana na vitu vya kuonekana. Furaha halisi haitoki nje, furaha halisi inatoka ndani. Maandiko yanasema kinachomtia mtu unajisi ni kile kinachokaa ndani yake alafu kikatoka nje. Maana yake chochote kilichomo ndani yako kina nguvu kuliko kile ambacho kiko nje yako.
Nataka upate gari ndio umtumikie Mungu vizuri, au ndio ufurahi vizuri, ndio muone Mungu vizuri. Ngoja nikwambie, hata siku ukija kuipata ile gari bado utamlaumu tu Mungu. Na utamuona Mungu hajafanya fair, maana kuna mambo mengine hajakaa vizuri. Lakini furaha original inatoka kwenye neno la Mungu. Pigie Bwana Yesu makofi, haleluya. Kwa hiyo ni vizuri ukaweka imani yako kwenye neno la Mungu. Mungu yuko very strict. Mungu anaishi kwa kuliangalia neno. I'm telling you. Mungu hafanyi kitu nje na neno lake. Narudia. Unataka kukutana na Mungu, kabla hujakutana na Mungu, kutana na neno lake. Kwa sababu ukikutana na neno lake umekutana na Mungu. Kama ambavyo Mungu ana nguvu, maandiko yanasema neno lake lina nguvu. Na usipoamini kile Mungu anasema, hata Mungu akitenda hautaamini, kwa sababu imani pure ni imani inayotokana na neno. Vingine vyote ni maigizo. Msingi wa imani ni neno la Mungu. Kwa Yeremia 1:12 anasema, ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Jambo la pili ambalo tunatakiwa tulifahamu kuhusu Mungu, Mungu anazingatia alichokiahidi kuliko jina lake mwenyewe. Mungu anazingatia alichokiahidi kuliko jina lake mwenyewe. Zaburi 138 mstari wa 2. Kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako. Maanake Mungu amekuza ahadi yake, amekuza alichokiahidi, ametukuza ahadi zake kuliko jina lake mwenyewe. Sasa hiki ni kitu cha msingi ambacho tunapaswa tukijue kuhusu Mungu. Na nimesema ukianzia kile kitu cha kwanza ambacho nimesema Mungu analiangalia neno lake, tuwe makini sana tunapoenda mbele za Mungu.